Leo Oktoba 14 AyoTV imepata nafasi ya kuja hapa Mlimani City GSM Mall ambapo Danube wanafungua duka la furnitures na Zari the Boss Lady ambaye aliwasili jana tarehe 13 Oktoba yuko hapa kwa ajili ya uzinduzi huo wa duka la Danube hapa Mlimani City. So tuko hapa ili kuendelea kukupa updates zote ambazo zitafanyika siku ya leo hapa Mlimani City. And of course AyoTV ipo karibu kwa kukupa kila update ambayo itafanyika siku ya leo hapa hapa live Mlimani City. So endelea kukaa nasi. Okay, na right now Zari ameshawasili ndani ya Danube Home Mlimani City na watu ni wengi sana wako hapa kushuhudia tukio zima la uzinduzi huo wa duka hilo ambalo ni kubwa and of course ni duka la kwanza ambapo limefunguliwa hapa Mlimani City. Sio tu Tanzania bali ni duka kubwa Afrika. Danube Home kama mnavyoliona hapo mbele, na ni watu ni wengi sana hapa kwenye red carpet na kila kitu, lakini Zari ameshawasili. So endelea kukaa karibu na AyoTV ili kuendelea kupata updates zote ambazo zinafanyika hapa ndani ya Mlimani City.
Let us look around. Look around.
Okay, kama sasa hivi mnavyoona watu wamekusanyika wengi sana wakiita Zari, Zari, Zari na kila kitu, lakini nikukumbushe tu kwamba upo live kupitia YouTube channel yetu Millard Ayo, na hapa waziri wa viwanda na biashara ameshawasili tayari na yuko ndani ya Danube Home hapa Mlimani City ili kuweza kuzindua uzinduzi wa duka jipya hapa Mlimani City. Na watu kama unavyoona watu ni wengi sana nje na kila kitu ambacho kinaendelea hapa siku ya leo. Tupo hapa kukujuza na kukupa updates zote kupitia Millard Ayo. Endelea kukaa karibu na AyoTV ili kuweza kupata kila update ambayo inatokea hapa siku ya hii ya leo.
Nije nishuhudie.
Na upo hapa kwa ajili ya kununua vitu ambavyo kama ulivyoona tangazo lilivyopostiwa kwenye Instagram page na kila kitu kwenye social networks nyingi sana, wamepunguza asilimia kubwa ya vitu ambavyo vitauzwa siku ya leo. Je, upo tayari wewe kama shabiki ambaye uko hapa siku ya leo kununua kitu kimoja kati ya hilo duka la Danube?
Niko tayari. Niko tayari, kama kitu nikikiona nikikipenda nanunua. Yeah.
Asante na karibu. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kwa hapa siku ya leo hapa?
Najisikia vizuri sana kwa sababu nakuja kuangalia nani special things ili niambie wenzangu, kwa sababu nilikuwa naona kama ni vitu bei mbaya, lakini naona leo kuna ofa nzuri.
Hii ni mara yako ya kwanza wewe kufika hapa Mlimani City na kuona duka kubwa kama hili la Danube?
Yeah. Mara kwanza huwa naonaga kwenye mitandao, lakini leo naamua kuja kuna nini. Mara kwanza nilionaga ikiwa nani South Africa.
You have a storage.
Je, mfuko wako una kama shilingi ngapi hivi leo utaondoka na kitu gani ndani ya duka la Danube?
Kwa jinsi nilivyoona kuna vitu, kuna bidhaa ambazo nimeona kama zinauzwa 200,000, sasa hivi imeshushwa bei inauzwa 50,000.
This one has the bed also.
Kwa mimi hapa kama mimi nimekuja kama na 300,000 hivi, kibao hata ambayo nitakuwa na hiyo hela ndo tutachukua.
In the back you can pack storage if you want to keep some. And you look into the price, it's very, very reasonably priced.
But the problem here, people are used to sleep on a 6 by 6 bed.
3.7
So, I guess, okay.
This is for a guest. Like, so for example, when you keep in your living room.
But in our culture, you can't invite your guest and you let her or him sleep on chair.
Yeah. For a small children.
Okay, kama mnavyoona hapa waziri wa viwanda na burudani anaendelea kutembelea kwenye duka la Danube hapa Mlimani City na akiendelea kuzindua uzinduzi huu ambao unafanyika siku ya leo tarehe 14 Oktoba mwaka 2017. Anaendelea kutembelea na kuona vitu ambavyo vimo ndani ya Danube Home ikiwemo furnitures kama hivi vitu vya thamani ambavyo viko hapa siku ya leo. Kama mnavyoona kuna viti na ameweza kuonyeshwa kiti ambacho ni design ya kitanda pia. So endelea kukaa karibu na sisi ili kuweza kupata kila update ambayo inaendelea hapa ndani ya Mlimani City. So right now tuko live kabisa kupitia YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Tunaendelea kukupa updates kwa kila kitu ambacho kinatokea hapa ndani ya Mlimani City, ndani ya Danube. Kama unavyomuona waziri wa viwanda na biashara Charles Mwijage yuko hapa anaonyeshwa vitu vingi ndani ya Danube na probably ataweza kununua vitu vingi ambavyo siku ya leo anapata kuvionyesha. So Ayo TV ipo hapa live kabisa ili kuweza kukupa updates zote ambazo zinafanyika hapa, na tuko live kabisa kukuonyesha kila kitu ambacho wewe binafsi utakuwa nyumbani umekaa na huenda hujafika hapa Mlimani, basi tuko hapa kwenda kukuonyesha kila kitu ambacho kinatokea hapa ndani ya Mlimani City. So endelea kukaa karibu na Ayo TV kwenye YouTube channel yetu ili kuweza kupata kila update inayotokea hapa siku ya leo.
Mr. Bharat, I want to show you something special over there.
Ah, you mean dollars, eh?
Yeah. You see this? There is a safe. Nobody would know. It comes free with this.
Okay, kama tunavyoona waziri anazidi kutembezwa kwenye duka hili hapa ndani ya Mlimani City, Danube Home. Kuna vitu vingi vya thamani kama unavyoona, kuna viti, kuna meza za kwenye dining table na kila kitu. So ameingia kuonyeshwa kitu ambacho ni design kama ya chumba, kuna kitanda, kuna kabati, kuna kioo, vitu ambavyo ni vizuri. Wewe mwenyewe na uhakika kwamba ukija hapa ukatembelea duka hili la Danube, basi utakuwa ni mmoja wa wale watu ambao watakuwa interested hata kununua kitu kimoja ndani ya duka hili, maana punguzo limekuwa ni kubwa sana na wengi wako hapa kwa ajili ya manunuzi hayo ya vitu hivyo kwenye uzinduzi huu wa leo siku ya tarehe 14 Oktoba. So endelea kukaa karibu na Ayo TV ili kuweza kupata updates zote ambazo zinafanyika hapa siku ya leo hapa Mlimani City.
Habib, habari ya masiku.
We are not sourcing as of now, but
Hey.
So we are now souvenirs.
So which you can give as a gift. Yeah, exactly. We are
We have some items. I understand not all will be coming here.
So endelea kukaa karibu na Ayo TV ili kuweza kupata updates zote, na tutakujuza pale pindi na tutakuwa live. So endelea kukaa karibu na channel yetu Millard Ayo on YouTube ili kuendelea kupata updates zote ambazo zitafanyika siku hii ya leo hapa Mlimani City.